Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata katika Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 28 hadi ya 31. Ni mwendelezo wa Injili ambapo Yesu alizungumza habari za matajiri ambapo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Jambo hili liliwashitua sana wale mitume ambao walikuwa wanaambatana na Yesu. Ndipo kiongozi wao Petro akasimama akamwambia Yesu, tazama, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Alikuwa na maana gani? Tulidhani kwamba tukiacha vitu hivi tulivyokuwa navyo, mojawapo ya vitu alivyokuwa ameviacha ilikuwa ni mitumbwi, nyavu zile, familia yake na mali zake alizokuwa nazo, wakaamua kumfuata Yesu. Walijua kwamba watakapokuwepo katika ufalme wake kule Yerusalemu watapata vyote, watapata utajiri mkubwa sana. Hasa anasema tumeviacha vyote, tutapata nini? Kama ni ngumu sana kwa tajiri kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu akasema hivi, amin amin nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu, kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, katika ulimwengu ujao na uzima wa milele. Basi neno hili la Yesu ambalo analowaambia hawa mitume, anawaonyesha kabisa kwamba yeye ana uwezo katika maisha haya ya watu ambao wameacha mali zao, wa ndugu, mashamba, wakamfuata Yesu. Amesema watapata mara mia. Ni kweli, mfano nimekuwa nikiona mimi mwenyewe, nimetoka huko nyumbani, nimekuja katika safari ya kuweza kumhubiri Kristo kwa ajili ya injili ya Kristo. Sijawahi kupungukiwa, sijawahi kukosa sehemu ya kulala, sijawahi kukosa chakula. Nimepata watu wengi, ndugu, jamaa na marafiki wengi nimewapata kwa sababu ya Kristo. Ila sasa Yesu akaongeza akasema kwamba utajiri unaopata wa vyote ambavyo unavyovipata hivi, unavyopata zaidi, amesema udhia utakuja. Ni kweli katika kuweza kuyapata yote, au ndugu ambao unawapata na vitu vingine watakuudhi sana. Kwa hiyo katika ni neno la faraja kwa wale ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu, unapopata maudhi kutoka kwa wale ambao ni ndugu zako katika swala zima la huduma, yapokee kwa sababu tayari Yesu alishazungumza. Ila Yesu anatuonya, amesema kwamba wale wa kwanza watakuwa wa mwisho na wale wa mwisho watakuwa wa kwanza. Inamaanisha kitu gani? Usije ukamwona mtu anasali sana, yuko mbele anajitolea, ukadhani kama utamkuta mbinguni. Na mtaalamu mmoja wa mambo ya kiroho alisema hivi, mbinguni tukienda tutakuta mambo matatu ya kushangaza. Wataalamu wa Kiingereza wanasema kwamba tutakuta surprise tatu. Surprise ya kwanza ni hii: wale uliowafikiria kwamba wataenda mbinguni hutawakuta. Yaani wale wanaoonekana duniani wamebarikiwa sana, Mwenyezi Mungu amebariki maisha yao, wanatoa sadaka kubwa, wanafanya mambo makubwa. Amesema unaweza ukaenda mbinguni usiwakute. Kwa hiyo hii itakuwa ni surprise ya kwanza. Surprise ya pili, wale watu ambao ulidhani kama mbinguni hawatakuwepo utawakuta. Kuna kundi fulani la watu tumewadharau sana, amesema tutawakuta huko mbinguni. Surprise ya tatu ni wewe mwenyewe utakapoweza kujikuta ukiwa mbinguni. Basi jitahidi sana katika swala zima la kumfuata Kristo. Wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.